A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Watukufu wa Islamu, tukiwa tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masiku haya ambayo tupo katika kumbukumbu ya kuzaliwa mtukufu huyu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kipindi kilichopita tuliashiria swali ambalo swali hili lilikuwa katika msingi huu, linauliza hivi: ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwateremshia wajumbe wake au mitume ambao alikuwa akiwaagiza kwetu sisi wahai? Ni kwa sababu gani? Tabaan, sababu zipo nyingi, sababu ziko mbalimbali ambazo zimetajwa na maulamaa na zipo tofauti tofauti, lakini mimi nitajaribu kuangalia sababu chache tu ambazo zinaweza zikawa ni msingi wa jibu la swali letu. Kitu cha kwanza, hawa mitume, wajumbe hawa walikuwa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaan, mtu unapompatia ujumbe unahitajia ule ujumbe aufikishe katika misingi na njia zile ambazo wewe unazihitajia. Yani siku zote unapokuwa una ujumbe wako maalumu, wewe unahitajia kwamba ule ujumbe wako ufike kwa mujibu wa misingi na njia zile unazozitaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo matakwa, anayo mambo aliyokuwa anayataka hawa waja wake waweze kuyafanya. Yale mambo Mwenyezi Mungu anawapeleka wajumbe, wale wajumbe ndio waweze kuyafikisha yale mambo. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa wale wajumbe ni lazima pawepo na mawasiliano, connection kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye amewapeleka wale wajumbe na hawa waja wake wengine ambao ndiyo lengo la kufikishiwa nini ule ujumbe. Connection hii itatumika katika mfumo gani? Ndiyo hapo linapokuja swala la wahai, kwamba Mwenyezi Mungu anamfikishia yale maagizo yule mjumbe wake aliyempeleka, na yule mjumbe naye anawafikishia wale walengwa ambao walikuwa wamekusudiwa. Na ndiyo maana unakuta katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu akiashiria kwamba hakuwa ni mwenye kuiadhibu kaumi yoyote mpaka atakapompelekea nani? Mpaka atakapompeleka mjumbe katika ile kaumi. Kwa sababu gani? Ile kaum kabla ya kuletwa yule mjumbe inakuwa haifahamu ni kitu gani ambacho ni wajibu kwa wao, kile kitu wafanyaje, wakitekeleze, kwa sababu wao kama wao hawana connection, hawana mawasiliano pamoja na nani? Na yule muumba aliyewaumba. Lakini anapokuja huyu mjumbe sasa, huyu mjumbe ndiye anayesahilisha, ndiye anayewepesisha mawasiliano kati ya hawa watu na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuwafikia waja, ni lazima ilikuwa iwepo sistimu hii ya nini? Sistimu ya wahai, ili waweze kufahamu hawa waja ni maagizo gani ambayo wanayoyataka. Hiyo jawabu la kwanza. Jawabu la pili, Mtume Muhammad na mitume wengine wote waliotangulia walikuwa ni wanadamu. Mitume hawakuwa ni katika malaika, mitume walikuwa ni katika wanadamu. Na Mwenyezi Mungu, na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waliokuwa wakipelekewa ule ujumbe ni wanadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Angalia katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika Kwamba mimi ninakusudia katika huu ulimwengu nimpeleke nani? Khalifa. Khalifa huyu ni mtu ni, yani khalifa huyu ni kiumbe ambacho hakitokuwa na jinsia yenu nyinyi. Nyinyi ni viumbe katika malaika, na huyu khalifa atakuwa ni kiumbe katika nani? Katika wanadamu. Malaika kutokana na upeo waliokuwa nao wanamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, katika hiyo ardhi unataka umlete yule ambaye atakayekuja kuharibu katika ardhi, yule ambaye atakuja atamwaga damu katika ardhi, kama ambavyo leo tunavyoshuhudia. La haula wala quwwata. Rejeeni katika ardhi ya Palestine, angalieni watoto wadogo wanavyouliwa dhulman wa jaura. Watoto wanauliwa, watoto wanakufa kwa njaa, mabomu yanapigwa katika mahospitali pasi na nini na sababu yoyote. Watu wanagombania ufalme wa ardhi. La haula wala quwwata. Hii ardhi kama kingelikuwa ni kitu cha msingi, billahi alaik, Firauni si mpaka leo angekuwepo. Firauni ambaye alifikia katika hatua ya kujiita kwamba ana rabbukumul a'la. Hakuridhika tu na kusema kwamba mimi ni bwana wenu, la, ana rabbukum madha illa a'la. Kama kuna Mungu mwingine mnamwamini, basi mimi ndio wa daraja ya juu kabisa. Umeona? Lakini Firauni leo yuko wapi? Hatuna kiumbe kinachoitwa Firauni, hayupo katika huu ulimwengu. Lakini angalia, tunashindwa kutadabbar, tunashindwa kufikiria kaumu zilizopita. Wayasfiku dima, atamwaya damu katika hii ardhi. Leo hii watu wanamwaga damu katika hii ardhi. Watu zaidi ya mamia ya watu wamekaa katika mkutano wakijadiliana mambo yao ya msingi na ya muhimu, jinsi gani wataweza kurekebisha, kuleta maendeleo katika nchi zao. Watu wanakuja wanawaua wale watu wote, na hatoki hata mtu mmoja katika lile jengo. Wayasfiku dima, atajalu fiha man yufsidu fiha wayasfiku dima. Malaika, huu ni upeo waliokuwa nao. Walikuwa wakiona ni kitu gani kitakachokuja kutokea katika hii ardhi. Taban. Kwa hiyo huyu kiumbe ni kiumbe ambaye ni katika jamii ya nani? Ni katika jamii ya wanadamu. Vile vile Mwenyezi Mungu anapomleta mtume katika viumbe hawa, anamleta mtume ambaye na yeye atakuwa ni katika jamii ya wanadamu. Sasa bitab'a, wanadamu kama tulivyo, tunajiona kwamba kila mmoja anamuweza mwenzake, kila mmoja anapaswa yeye ndio awe katika ile, na kama leo tunavyoona watu wanauana, wanafanyaje kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo lazima kilikuwepo kitu ambacho kitampambanua huyu ambaye yeye anasema ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na wanadamu wengine. Kitu hicho ni nini? Ni wahai. Kwa hiyo wahai ikawa ni kama nembo ya muujiza, ni nembo ya muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Na ndiyo maana pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika mambo mengine ambayo alikuwa ayafahamu, taban tunasema ayafahamu kwa ajili ya nani, lakini bahthi ni pana kwa maulama. Umeona? Je, ni kweli mtume alikuwa hayafahamu au la? Alikuwa anahitajia Mwenyezi Mungu awadhihirishie waja wake wafahamu moja kwa moja. Kama inavyokuja katika historia kwamba na katika Qur'ani pia imeelezwa munafiqin walikuwa wanapohisi kwamba wahai unamshukia Mtume Muhammad wanafanyaje? Wanakimbia, kwa sababu walikuwa wanaona wanafedheheshwa moja kwa moja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mambo kama hayo unakuta Mwenyezi Mungu anamwambia wa min ahli almadina maradu ala nifaq, hawa uliokuwa nao hawa wapo katika hawa watu wanafiki, wapo ni wanafiki wamekuzunguka, uko nao karibu. Miongoni mwa wale watu wa Madina wapo ambao wamerejea katika unafiki, watu ambao wamekithiri katika unafiki.
La ta'lamuhum, huwafahamu. Umeona? Kwa hiyo wahai, kazi moja ya wahai ilikuwa ni kama hivi, yale ambayo wao wanayafanya wakiwa wameyaficha, kwa sababu wahai ilikuwa ni katika moja ya njia, ni moja ya miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Wahai ulikuwa ukiyafichua, wahai ulikuwa ukiyadhihirisha, wahai ulikuwa ukiyaonyesha wazi kwa wao, na pale ndipo walipokuwa wakifedheheka baada ya kudhihirishwa yale maovu waliokuwa wakiyafanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa ni sababu nyingine ya kufanya kwamba ni lazima ilikuwa uwepo wahai kati ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tulivyosema, sababu ni nyingi, lakini wakati wetu ni finyu. Insha Allah, kama tutapata muda, fursa katika bahthi nyingine, tunaweza tukazungumzia nukta na vipengele vinavyofuata katika suala kama hili. Kipengele cha pili ambacho tulikielezea ilikuwa ni al-isma. Isma. Isma ni nini? Ni kwa nini hii sifa lazima iwepo kwa mitume? Na je, malengo ya isma ni yapi? Insha Allah katika bahthi inayofuata tutakuja tuelezee kwa kina na tujibu kwa kina maswali haya ambayo tumeyadadavua au tumeyaeleza katika kipindi hichi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.